Huyu Gamondi akili kubwa Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi amesema kuwa ataingia kwa mbinu na staili nyingine za tofauti zitakazompa ushindi mnono katika mchezo dhidi ya Asasi ya nchini Djibouti. Timu hizo zinatarajia kuvaana leo Jumamosi katika mchezo wa marudiano hatua ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika utakaopigwa uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Katika mchezo wa kwanza, Yanga ilifanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-0 yaliyofungwa na Stephane Aziz Ki na Kennedy Musonda, ambapo leo watahitaji sare ya aina yoyote ili waweze kusonga mbele. Akizungumza, Gamondi alisema kuwa amefanya kikao na wachezaji wake juzi na kuwataka washambulie kwa dakika zote 90 ili wapate ushindi mnono sambamba na kutoa burudani kwa mashabiki. Gamondi alisema kuwa amewasisitiza wachezaji wake kuongeza umakini katika mchezo huo kwa kuhakikisha anatumia vyema kila nafasi atakayoipata kufunga mabao. Alisema kuwa katika mchezo huo atamkosa kiungo wake mshambuliaji Skudu Makudubela pekee ambaye aliyerejea nyumbani kwa Afrika Kusini alipokwenda kurekebisha hati ya kusafiria pasipoti. Na nukuu maneno yake, mbinu tulizotumia katika mchezo uliopita zitakuwa ni tofauti na hizi ambazo tutakazoingia nazo leo tutakapocheza mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Asasi. Mchezo uliopita tulicheza kwa tahadhari ya kushambulia kidogo na kujilinda kutokana na kutowajua wapinzani wetu Asasi. Hivyo tulitakiwa kuwasoma kwanza katika mchezo huo, lakini katika mchezo tutaingia na mbinu tofauti zitakazotupa ushindi, na moja ni kushambulia muda wote ndani ya dakika 90 za mchezo huo ili tupate ushindi mkubwa wa mabao, alisema Gamondi.